Ama kweli wewe ni Nagwa. Yaani Nagwa ni mtu ambaye siosikia kikwetu. Umefuata nini hapa? Nakuuliza wewe Nagwa, umefuata nini? Unahitaji roho yangu? Hivi wewe unataka nikufanye nini? Nitakufanya kitu kibaya mpaka huu ulimwengu unishangae kama mimi ni ustadhi wa aina gani. Naomba muondoke. Toka Nagwa!
Oya Kijibwa. Oya Kijibwa. Oya mwanangu Kiza. Oya ndo mmefanya nini askari wangu mwanangu? Nasikia jana blaza kawakanda, sio mmekunya nini mwanangu? Mbele ya blaza rafiki yangu, sio mmemtibulia kitu gani blaza? Ndio maana ile kafa. Oya hajamaa ndio ujue blaza unajua. Mimi sikuficha mwanangu Kiza, oya Kijibwa. Oya ujue blaza kama ende ndio maana amewakanyagia akawakanda. Nyinyi mjangia rafiki yangu mnakunya hadi nyumbani ndio wazo lenu hilo. Kunya mbali. Nyumbani pa kujificha.
Sikiliza. Wewe mazingira yote wajui ujue mboi ujue. Wewe mshamba. Sikiliza wewe. Jana tumekula mali ujue. Tumekula mali. Oya tena hapa hapa mwanangu hapa hapa mimi na mwanangu Kiza huyu hapa mzee wa giza. Akiza mzee wa giza huyu hapa huyo mwanangu. Tumekula mali. Hapa hapa tumemletea kamkubwa. Oya. Kamkubwa mwanangu katupola mali, katupiga mibao hii.
Sasa nyie mtakuwa mmeenda longi. Ndio maana.
Tena longi.
Sasa nini sasa atakupigaje?
Sasa longi vipi? Sasa Sikiliza, sisi tumeuza roho ujue maisha kweli ujue.
Sasa atakupigaje?
Nyie vinega nini? Kausha. Kausha. Tumeuza roho ujue mwanangu, tumeuza roho, tumekanyaga mali, tumemletea kamkubwa, hapo maisha kweli, nachukulia poa. Hapo nyie mnachukulia poa, au sikiliza wewe.
Oa wewe Kijibwa.
Nini sasa? Mimi napendisha namba ujue sekunde za mwisho ujue. Nitamchenjia ujue yule pale kamkubwa ujue yule pale ujue mimi si mwandaki hata kidogo ujue. Mimi sio mtoto wa Mungu, mimi mtoto wa Shetani. Wewe mimi mtoto wa Satani.
Oa Kijibwa. Kijibwa. Oh. Tula. Tula. Oa. Kapo wenyewe ujue mda complain ujue. Ushapiga kelele mara kibao na sikiliza hapo mjui mimi sianzo kwa nazo ujue. Unajua? Ujue mimi nimekandwa na brother ujue hapo nyinyi mnachukulia poa mnachekelea mnaongeongea maskani au mnataka tupige kelele mpaka brother akitokea tuone nini ajue tunamuongelea au sio? Hapa kwenyewe nitasikilizeni ujue. Brother akasema anakuja. Unajua? Hapa nyewe namsikilizia haya akija tuge mipango tukasilimishe. Acheni kuongeongea tantalila. Kausha. Tula. Kausha.
Dada. Dada. Habari? Sogea sogea huku. Usiniogope. Mimi nipo kwa ajili ya usalama wa raia wote.
Mzima.
Hata nililotaka kukwambia nimesahau. Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Mariamu. Mariamu, mama aliyemzaa Yesu. Sasa wewe sio Mariamu. Kuanzia leo utaitwa Maria Rosa. Sawa? Unajua mtoto mzuri sana. Yaani kwa jinsi ninavyokuangalia na urembo wako, Haki ya mama na pia umezaliwa siku ya weekend. Mungu kakuumba siku nzuri ya weekend. Sasa sikiliza. Mimi naitwa Afande Njiwa. Njiwa Mududu. Mimi ndio amiri jeshi mkuu katika mtaa huu. Yaani kuna vijana wale wa kukabakaba sijui nini. Ukikabwa niambie. Mimi namaliza. Niko vizuri. Napiga kareti. Niko vizuri. Sawa? Samani Maria Rosa, hivi wewe ni mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa mzee Mangitu.
Mangitu? Ah, Swaiba wangu huyo. Rafiki yangu tena ustazi wa ukweli. Ana mbambamba huyo. Namkubali sana. Lakini mbona sikujui?
Mimi ni mgeni.
Mtoto mzuri sana. Sasa sikiliza, mimi nitakuwa nakuja pale nyumbani kwenu, nakuja kukusalimia, nakuja kukutembelea, sawa eh? Umeelewa eh? Asante sana. Ah, katoto kazuri aka. Ai, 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 ai. Au, au, ah, ah, ah. Akia mama mama.
Samani kakaangu.
Bila samani.
Haunijui, sikujui. Ila hapa nimekuja kwa sababu hii moja tu. Kaka, kaa na mke wako. Tena mweke chini kabisa, umfunde. Kama akufundwa kwa huko, wewe ndio umegawa mamlaka. Kwa hiyo kaa naye chini vizuri, uongee naye. Maanake haiwezekani akutana na watu njiani, anawasimamisha, "Hey, simameni, simameni hapo hapo." Jamani, hivi njia ina mipaka?
Haina mipaka.
Na bahati mbaya hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake. Hivi mimi nisipite katika huu mtaa, yeye amekuwa nani?
Kiukweli asante sana kwa kunielekeza yote haya. Na pia napenda kukuomba samani sana kwa yote yaliyotokea. Naomba nisamehe.
Sawa.
Hivi jina lako unaitwa nani?
Naitwa Nira.
Wow, na jina zuri sana.
Kwenye ndoa ya msela kuna mambo kibao, na ukijichanganya unapigwa mibao.
Sasa naona umezunguka mtaa mzima, umekosa wanaume, si ndio? Unaamua kuchukua wanaume wa watu.
Hivi wewe kwa mwanaume gani kwanza, kwa mfano hapo unavyomuona?
Mwanaume gani?
Hiki kisiki cha mpingo.
Hey, kwa mume gani eh? Sasa mimi nitakuonyesha kama mwanaume gani. Yaani wewe
Kwa kipi? Kwa kipi?
Usinishike nikwambia.
Tulia, tulia, tulia.
Niache nikwambia.
Wewe ukichanganya lolote.
Naomba utulie. Naomba
Niache nikwambia, niache.
Naomba tulie. Naomba tulie. Mbona unakuwa na matatizo wewe? Mbona unakuwa na kisirani time zote? Tatizo ni nini?
Yaani wewe nitakuonyesha.
Tatizo ni nini? Mbona unakuwa hivyo wewe mkorofi time zote unakuwa na kisirani? Mbona unakuwa na kisirani? Yote ya nini haya?
Si umenianzisha? Si umenianzisha?
Sikiliza. Kwa hiyo mwanangu wewe ndo askari kidole yani. Kwa hiyo ndo mbea wa shughuli zote zinazofanyika kitaani omboi. Msela Nonda. Sikiliza. Sikia. Wewe chula wapi kwani omboi? Chula Kinondoni, chula Temeke, chula Ilala.
Jangwani.
Sasa tulia. Kwa nini unaenda long? Kwa nini unachukulia sana vitu poa poa?
Basi ameisha.
Haya, nani anakuambia shughuli za watu zipeleke sehemu za watu?
Yaani kodi ziko zimetoka kwa mwenyekiti. Alafu mimi nikawa nazuia nitamaliza mwenyewe.
Aha. Kwa mnamuona huyu shughuli.
Mkanyage
kama zitulia wai kesi naimaliza mwenyewe. Kwa mbo sikiliza. Kwa mbondo unatoka unaenda kutongelea si vibaya kwa mwenyekiti. Unaongea ndombolo zako kwa masela.
Basi.
Kwa unataka masela waende jela sababu yako.
Basi aishi.
Wewe huo mshamba.
Kipikipiki posta hiki.
Ah ah. Vipi?
Chukua time.
We kenge wewe.
Tembea basi.
We kabila gani?
Tembea.
Msengelema.
Wewe nini wewe kibibi posta wewe?
Wewe.
Wewe nini?
Mbuzi.
Ndugu mwenyekiti, mimi nimepita hapa, kuna jambo ambalo linanishangaza sana. Mwanangu alikabwa na wale
Huyu binti yako na
Huyu amemkaba, amekutana huko njiani wakamkaba, wakampola mtandio wake, akachukuliwa simu, akachukuliwa na hela 20,000. Anarudi hapa analalamika, baba nimekabwa na wauni. Baada ya muda mfupi wauni walikuja. Wamekuja na vile vitu walivyochukua kwa mwanangu. Wanakuja hapa wanarudisha. Huwezi amini mwenyekiti, nilishangaa kwanza. Kwanza nilishtuka. Alafu nikawa nashangaa, wao wamerudisha vitu inakuwaje? Kwa hiyo kitu ambacho kinanichanganya sana hicho. Naogopa mwanangu asije akafanya kitu kibaya. Maana ninaamua leo kuita kuelezea haya. Wewe ndio kama mwenyekiti katika mtaa.
Hili jambo linashangaza. Mwizi akukabe, akuibie, halafu avirudishe vile vitu. Kuna kitu. Kwa sababu mimi nadhani mara nyingi wakishakuwa wameiba, hiyo ndio imetoka. Sasa mimi nafikiria hapa kwa akili yangu, lakini isije kuwa kuna mtego fulani wameutega. Baada ya kurudisha kuna kitu kingine wamekipanga cha kuja kufanya. Huu ukawa ni mpango kazi wao. Lakini isikutie mashaka. Tufanye kitu kimoja. Kukukwasa tu uambie huyu binti aachane nao kabisa, ukaribu nao. Yaani tena asiwazoe kabisa, awe tofauti nao kabisa. Kwa sababu wakati wakamletea shida nyingine unajua. Ukaona wema kumbe sio wema wale. Wameiba wakarudisha, wameiba wakarudisha, ukajua kwamba ni wema, wana mpango wao mwingine. Hilo ni angalizo kaka.
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa na nitajaribu kumsisitiza pia mwanangu.
Sawa sawa. Haya, nikutakie wana.
Haya. Bana karibu sana.
Haya, sawa.
Karibu sana.
Haya.
Karibu.
Salimie bwana bibi.
Haya, haina shida.
Aswa unakosa kitu gani kwangu? Eh? Unakosa kitu gani kwangu? Naona sasa hivi umeamua mchukue mwanamke ambaye aendane na mimi, si ndio eh? Nikimwangalia yule mwanamke na mimi tofauti. Hebu niangalie kwanza nilivyo. Niangalie vizuri. Umeniona? Umeniona? Mimi naye tunaendana? Naongea na wewe. Mimi naye tunaendana?
Sikiliza mke wangu. Naona unakuwa umefika mbali, umenifahamu? Hapo hivyo unaponizania mimi sivyo nilivyo, umenifahamu? Yule mtu ni mgeni. Hapa mtaani ni mgeni. Kanikuta mimi ananiuliza. Sasa nashangaa unaanza kunifikiria vitu ambavyo kwa tofauti kabisa. Sivyo hivyo nilivyo. Unafikiria vitu tofauti?
Sasa mimi ndo Chiku. Mimi ndo Chiku, mtaa mzima unanijua. Umelianza, mimi nalimaliza. Yaani kama umejua wewe mbele, mimi najua nyuma. Ha! Kimya kimya za ngwea. Hamna ngelembwe ngelembwe.